Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Asante. Actually nimewapesa kwa muda, maana tulienda reserve kidogo kusherekea msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, lakini tumefika kwa studio zetu hapa jijini Nairobi, na ndio maana nimeonekana sasa kwa kamera. Nimekuwa nikitoa ahadi kwamba niko mbali, niko njiani, lakini sasa tumefika kwa studio zetu, tutakuwa tunaweka kanda kwa picha. Karibu sana, ninaomba msamaha na ninasema asante na kushukuru kwa sababu kwa kunipiga jeki kwa kutazama audio ambazo nimekuwa nikizitumia, kwa sababu reserve mambo ya network ni shida kidogo wakati tunajaribu kuupload kanda hizi. Karibu sana. Sasa tumepakisha siku mbili ili tuvuke mwaka wa 2025. Nawatakia mema, kwa sababu kuvuka mwaka ni jambo ambalo liko na maswali mengi, ila tu tunaomba Maulana akaye katika kiti cha enzi azidi kutufungulia, tukutane 2025. In advance, Happy New Year 2025. Karibu sana katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Giza imeweza kutanda nchini baada ya seneta ambaye alichaguliwa kutetea wananchi kukamatwa wakati aliungana na waandamanaji wengine kulalamikia utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia seneta huyu ni nani na ni kwa nini alitiwa mbaroni pamoja na waandamanaji wengine na alikuwa wapi. Kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kiuchanganuzi maandamano yanazungumziwa kivipi katika sheria ama katiba iliyopitishwa na Wakenya. Hayo yote yanaenda kuunda msingi wa uchanganuzi katika kanda hii. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wale wote ambao mnani support kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe ama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kanda hii mahali popote ulipo, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unafahamishwa kwa kupokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Remember please, usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na asante, barikiwa. Huyu Mwenyezi Mungu anayebariki wengine akukumbuka kubariki kwa kutii ombi langu. Na karibu kwa uchanganuzi. Waandamanaji siku ya leo ya Jumatatu walianza kuandamana katika sehemu mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Nairobi, waandamanaji walijitokeza wengi wakijifunga minyororo mikononi kulalamikia utekaji nyara ambao unadaiwa kuendelea katika taifa letu la Kenya. Waandamanaji hao walikuwa wakiandamana katikati mwa mji CBD, Central Business District, na katika eneo lile la Aga Khan. Walijitokeza wengi zaidi ili kushinikiza wale ambao wametekwa nyara kuachiliwa huru. Na katika kaunti ya Mombasa na kaunti zingine zimetoa makataa ya saa 24 ili wale ambao wametekwa nyara, vijana 6 sasa na wengine waliotekwa nyara mwezi Juni, waachiliwe, la sivyo maandamano yatakuwa yanaitishwa tena ili kushinikiza kuachiliwa huru kwa wale ambao wametekwa nyara. Sasa seneta ambaye alichaguliwa katika kaunti ile ya Busia alikuwa miongoni mwa waandamanaji katika kaunti ile ya Nairobi, haswa eneo lile la Aga Khan, kwa jina Okiya Omtatah, ambaye alichaguliwa kupitia chama cha National Reconstruction Alliance. Hata jina tu unasikia Reconstruction Alliance. Aliweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi kwa kile alikuwa anaandamana. Kabla tuangalie Kiuchanganuzi, katiba inasema nini kuhusiana na maandamano? Tumsikize ama tuone vile Okiya Omtatah vile alitiwa mbaroni na kisha baadaye akasema liwe liwalo, tutaendelea kutetea haki hadi siku ile wale ambao wametekwa nyara wataachiliwa huru. Tusikize Okiya Omtatah wakati alikuwa anatiwa mbaroni.
This is a generational fight and we will not stop until we free our country.
Mambo ya kutunyanyasa na kutufanya lolote ambalo sio la haki hatutakubali, na tuko tayari kukabiliana nao mpaka wale ambao wametekwa nyara waachiliwe huru.
Umeona hiyo kanda vile iko, alitiwa mbaroni na waandamanaji wengine, akaingizwa kwa gari la maafisa wa polisi na kusafirishwa maybe kituo cha polisi ili kuandikisha maybe ripoti kwa nini alikuwa anaandamana. But in this analysis nataka tuangalie kiuchanganuzi katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema nini kuhusiana na maandamano. Kipengele Article 37 of the Constitution which was promulgated in the year 2010, kipengele cha 37 inasema hivi: every person has the right peacefully and unarmed, okay, to assemble. Hiyo ndio wamefanya, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yani kwa Kiswahili, every person has the right, kila Mkenya, kila mtu ako na uhuru wa kuandamana akiwa na amani, peacefully, yes, unarmed, asiwe na silaha yoyote, to assemble, yani mnaweza kuwa katika kikundi, to demonstrate, ili kuonyesha, mnaweza kuwa na mapango ya kusema kile ambacho mnataka, to picket and to present petitions, kwa sababu kuwasilisha yale matakwa ambayo mnataka yashughulikiwe, to public authorities. Afisi za serikali zipo ambazo zinapokea haya yote kwa sababu waandamanaji walijitokeza. So jambo la kwanza, katiba inaruhusu maandamano. Je, tunajiuliza swali, kwa nini Okiya Omtatah na waandamanaji wengine walitiwa mbaroni? Walifanya kosa? Hawakufanya kosa kwa sababu they are protected by the constitution. Okay? Yaani wamekuwa protected na katiba kwa sababu ndiyo inaruhusu watu kuandamana ili kuwasilisha kile ambacho wanataka washughulikiwe. Tuliona katika nchi ile ya Australia, Wakenya walijitokeza wakiwa na mapango. Ni kuonyeshe ili uone vile walikuwa wanaandamana wakiomba serikali, wakiomba Kenya isitishe na kufikisha mwisho utekaji nyara. Tuone kile ambacho kilikuwa kinaendelea Australia.
We are not happy. That is why we are coming together here. Kenyans in Australia, Kenyans in Darwin, we are here to send a message that we are not happy. We are not happy at all that our youth are being abducted. We are not happy at all that there is forcing of people to do things they don't want to do.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa siku ya leo. I want to conclude. Nataka kumaliza nikisema hivi. Kile ninaomba sisi ni kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini Ruto ambaye ni rais aliweza kutoa ahadi watakomesha utekaji nyara. Je, utekaji nyara umefikishwa mwisho? Kuna kanda ambayo nitatayarisha kwa sababu nimepokezwa habari kwamba watu wawili zaidi wametekwa nyara katika eneo la South B, Nairobi. Lakini tunaomba tu kwa heshima kubwa wale ambao wametekwa nyara wakaweze kuachiliwa, ikiwa walikosa wafikishwe mahakamani Ili kushitakiwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Usisahau kutupia like ukipenda, a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who left and have a meet in the next video. Bye bye for now.